إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوان في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وقال أيضا: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. إخوان، بارك محمد الله تبارك وتعالى na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma. Fursa hii tukufu kwanza kabisa naichukua kukuhusieni na mimi bila kusahau nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Nafasi ya uchamungu ni kubwa katika maisha haya mafupi ya duniani, lakini malipo makubwa kwa wacha Mungu bila shaka ni maqamin amin, ni maqaad sidq, ni makazi ya uhakika, ni makazi mazuri ambayo ni janna ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo tunahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala kama ni lengo la kuumbwa kwetu, ili twende kupumzika katika makazi ambayo Allah tabaraka wa taala kayaandaa. Na katika maajabu aliyoyafanya Allah tangu alipoumba dunia yake, siku aliyoumba dunia akaumba mambo mengi, miongoni mwake akaumba rahma. Rahma hizi akaziumba kwa idadi, zikiwa na idadi ya rahma 100. Rahma hizi ni 100, lakini wanadamu wote na majini wote tangu siku hiyo kwenye rahma 100 akatoa rahma moja tu, ndiye akawapa wanadamu katika maisha yao na majini kuitumia, na hatuimalizi rahma. Kila utakavyoshangaa hapa duniani kwa unachokiona kizuri, basi ni katika hiyo rahma moja na aishi, lakini 99 ameziweka kwa ajili ya wale ambao wanaitwa muttaqin. Tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwa hao. Na ndipo Mtume akatuambia katika kauli yake Allah katika hadithul Qudus aljalil, Allah anasema a'adadtu ibadi, nimewaandalia waja wangu katika janna watakayoingia, ma ainu ras, macho hajapatapo kuona. Kama umewahi kuona vizuri, hujapatapo kuona chochote ambacho ni kizuri katika maandalio ya Allah aliyoandaa katika rehma zile 99. Wala udhunu sami'at, wala masikizi yako kama utasikiliza habari za watu kusimulia mambo mazuri duniani, hujapata kusikia simulizi yoyote, labda usome Qur'an lazima, au usome hadithi ya Mtume inayosimulia huko kuna fananaje. Wala khataru qalbi rajul, wala kwenye moyo wa mtu kupitikiwa kwamba labda janna ya Allah, vyovyote atakavyopita utakuwa hukupatia. Kwa hiyo hizi rahma 99 ni lilmuttaqin, ni kwa ajili ya wacha Mungu. Tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwao, twende kuvinjari huko kwa idhini ya Allah na rahma zake. Ndugu zangu katika imani, muda wetu huu wa Aljumaa nimekusudia kuzungumza na Waislamu kwenye Jumaa ya leo kuhusiana na kitu ambacho kwa masikizi unaweza ukakiona ni cha kawaida ukikisikia, lakini kwa sababu kina dalili za kitabu na sunna, tutaangalia nafasi yake.
Na namna gani tuweze kuishi nacho hiki kitu, nafasi yake, na kina sehemu mbili, kina ncha mbili. Mwanadamu akiishi nacho vizuri, huyu anakuwa katika minal muttaqin, lakini akikiishi nacho vibaya kitu hichi atakuwa katika minal fasiqin au minal mujrimina, waliyadhu billah. Nacho ni nini? Alkalam, maneno. Alkalam, maneno, ubora wake na kinyume cha ubora wake. Lakini kwa nini nimeamua kuzungumza maneno haya? Huenda mtu akaona kwamba maneno yana nafasi gani, lakini nitakukumbusha tu na wewe hapo ulipokaa, moja ya ubora wa siku ya leo kwamba hii ni sayyidul ayyam, ni bwana wa masiku katika masiku aliyoyaumba Allah tabaraka wa taala. Aljumaa ndiyo bwana mkubwa. Miongoni mwake na fadhila zake kuna maneno maalumu yanayozungumzwa siku ya Aljumaa, ya wakawakusanya Waislamu wote duniani siku ya Aljumaa, wakawa msikitini kama ulivyo wewe. Lengo ni nini? Kwenye mimbari kuna watu wanazungumza maneno. Kwa hiyo maneno yana nafasi kubwa. Wewe umekuja hapa niki kwamba kama hakuna haja ya maneno maalum yaliyoandaliwa kwenye mimbar, watu waingie msikitini wakae kama mlivyokaa, msome Qur'ani alafu ikimiwe swala iswaliwe. Hakuna kitu kama hicho, mpaka apande mtu mimbari hapa azungumze maneno fulani katika maneno ya Allah na maneno ya Mtume na ya wanawachuoni, atengeneze nafsi zetu, kisha tutawanyike tuseme tumepata ibada ya Ijumaa. Kwa hiyo Aljumaa, sababu mojawapo ya kuwa na ubora wake ni khutba, ni hizi khutba zinazotolewa katika mimbari. Lakini bado kuna maneno. Lailatul Jumaa imeanza jana, tunaambiwa tumsalie Mtume. Tunamsalia Mtume kwa kutumia nini? Ni maneno, kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume akazungumza juu ya neno hilo, sema mwenye kunisalia mimi maratan wahida, mara moja tu, sallallahu alayhi ashara. Allah naye anamtakia rehma na amani huyo aliyemtakia rehma na amani Mtume moja tu, Allah anaongeza sasa zinakuwa 10. Ni maneno tu, lakini tunaambiwa tusome Suratul Kahfi, ni maneno ya Allah haya. Kwa hiyo nikikwambia, naomba unifungulie masikio yako, tukumbushane maneno, nafasi yake katika maisha ya wanadamu. Ikhwan, alkalam, maneno haya tudabbiru alalam, yanaendesha dunia. Dunia hii inaendesha kwa maneno. Vipi? Alhukumatu fi alalam yastamiluna albarlaman watudabbiru biladihim biwasaiti alkalam. Hii dunia mnavyoiona yote, yeyote atakayekuwa mahiri kwenye mimbari ya siasa ndiye atarubuni watu, ndiye atawaambia haya watu wote kwa maneno yake yale yatakuwa matamu, watampa kura. Kwa hiyo dunia inaendeshwa kwa maneno. Watu leo wanapata fedha nyingi, wameona sehemu ya kupatia fedha ni kwenda mabungeni. Utaona mtu anatumia gharama kubwa akapata nafasi kwenda bungeni, anapeleka nini bungeni kule? Mkifuatilia wenyewe kwenye vyombo vya habari ni maneno tu, mtu azungumza maneno, nchi inakwenda kwa maneno. Kwa hiyo maneno, ndugu zangu katika imani, yana nafasi kubwa, lakini sisi Waislamu tutaona nafasi yetu ya maneno ni ipi, na tukienda kinyume na maneno hayo tutakuwaje katika hali ya dunia? Ndugu zangu katika imani, serikali ndivyo zinavyokwenda, na wewe nakupa hiyo mifano utapanua, kwa sababu hii ni mimbari ya Ijumaa, hatuwezi kupanua kama muhadhara, lakini nimekupa mfano kwamba wabunge, viongozi wanatumia nini? Maneno, maneno. Lakini almuamalat, miamala, kazi zetu mbalimbali kati yetu tunatumia maneno. Mathalan alilm, elimu, alasatidha, wanawachuoni, walimu wetu, muallimin, yastamiluna alkalam, wanatumia maneno katika nini? Itai alilm, katika kutoa elimu juu ya wanafunzi. Kwa hiyo maneno jamani, ujue nafasi yake. Lakini atijara, wafanya biashara, hapo tunaona tumezungukwa na masoko. Watu wangekuwa mabubu wangewezaje kuwasiliana kwa maneno? Wanafanya nini? Wanawasiliana, wanauziana. Na pale Mtume katika biashara akazungumza maneno, akasema rehma na amani ziwe juu yake, akasema albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wauzianao wawili wako katika khiari ya kuuziana muda wa kuwa wajaachana.
Lakini namna gani wanaweza kuhusiana? Ni maneno. Mtu anasifia bidhaa yake, mtu huyu anaomba kupunguziwa, huyu anazungumza hivi kwa maneno. Yale maneno yanawafikia watu kufikia katika khiari ambayo Mtume amesema hawa wauzianao wawili wako katika khiari muda wa kuwa wajaachana. Na Mtume akasema fa in sadaqa, kwenye kuhusiana kwao ndimi zao zikizungumza ukweli, wabayana, na wakabainisha ile mali ilivyo na hali inavyokwenda, Mtume akasema burika lahuma, hao wanapata baraka katika hiyo biashara yao, fi bai'ihima, katika hiyo kuhusiana kwao. Wa in kadhaba, lakini huo ulimi ukitumika katika kuleta uongo kwenye hiyo biashara, wakatama, na wakaficha katika kuuziana aibu zilizo katika ile bidhaa. Mtu akasema urongo, hii ni ya China kumbe labda ni ya Uganda, hii ni ya Uganda kumbe ni ya Kenya. Basi alimradi kile kitu kama kikisemekana kinatoka mahala fulani ndio kinakuwa na thamani, akawa amekipa thamani mahala sipake. Mtume akasema muhiqati baraka, ile baraka huondolewa katika biashara yao. Hadithi hii ni ya Imam Bukhari katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika masala ya kuzungumza na maneno katika suratu Rahman akasema Ar-Rahman, Allah yeye ni Rahman, ni mwenye rehma mbili duniani kwa wema na waovu kwa haraka sana. Lakini allama al-Qur'ana, Allah huyu amefundisha Qur'ani, hii ni maneno yake. Lakini khalaqa al-insana, akamuumba mwanadamu, mwanadamu apate vizuri kuishi, apate vizuri maisha yake yaende vizuri. Allamahu albayan, akamfundisha Allahu tabaraka wa taala kubainisha mambo kwa maneno. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, haya ni maneno, lakini maneno yamegawanyika katika kismu mbili, katika vigawanyo viwili. Qism mahmud, haya maneno kuna sehemu yamegawanyika kwa kigawanyo cha uzuri, maneno ukiyazungumza kwa mahmud, lakini kuna qism madhmum, lakini kuna kigawanyo chenye kulaumiwa, ukazungumza maneno yakawa ni ya lawama, yakaharibu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyogawanya, hebu tulete mfano katika sehemu ya kwanza. Allahu yamdahu alkalam alhasan, Allah anayasifu maneno mazuri. Wayusi khalqi, anamuhusia kiumbe wake, viumbe vyake, ila ahsani alkalam, juu ya kuzungumza maneno mazuri. Hebu sikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala katika aya hii tukufu katika suratu Al-Ahzab aya nambari 71, aya maarufu. Allah aliwaita waumini akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu. Alafu Allah akaleta maneno mazuri, waqulu, nasemeni qawlan sadida, maneno ya sawa. Huu ni usia wa Allah, haya ni maelekezo ya Allah, anawaelekeza walioamini, qulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa, semeni maneno mazuri. Kwenye kusema maneno mazuri kunapatikana nini? Allah akaleta majibu, yuslih lakum a'malakum. Allahu akbar! Allah anasema mkisema maneno safi, maneno ya sawa, Allah atatengeneza matendo yenu, atatengeneza kazi zenu. Inna sa'yakum la shatta, kazi zenu wanadamu ni tofauti tofauti, lakini mkifanya sadida, mkazungumza sadida, yuslih lakum a'malakum. Lakini ameishia hapo Allah? Hapana, kwa maneno mazuri, wa yaghfir lakum dhunubakum. Na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mnasema maneno mazuri, Allah atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake katika kuzungumza, Allah anataka watu wafanye sadida, wazungumze qaulan sadida, maneno ya ukweli, maneno ya upendo, maneno ya kujenga, sio ya kubomoa. Allah amechukua dhamana kutengeneza kazi zenu wanadamu na kusameheni madhambi yenu, lakini hapo ndipo kuna twaa. Ukimtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika huyo mtu amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni sehemu ya kwanza katika hali ya Allah kusifu maneno na kuwahusia waja wake waliomcha waseme maneno ya sawa.
Lakini Allah upande wa pili, katika kismu ya pili, kigawanyo cha pili, yadhummu lkalam, yatibu lkalam. Allah analaumu maneno yaliyokuwa mabaya na analaumu kiumbe wake anayesema hayo maneno pale aliposema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini nyie, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyie wenye imani mnasema maneno ambayo mkiyasema lakini hamtendi yale ambayo mmeyasema? Mnaahidi, mnasema mtafanya hivi lakini hamsemi. Allah tabaraka wa taala ameleta lawama kwa maneno tu, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale ambayo hamyafanyii kazi? Tena Allah akasema kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafalun, ni chukizo kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ninyi waumini kuyasema yale ambayo hamyatendei kazi. Kabura maqtan. Kwa hiyo unaona Allah analaumu haya maneno, kwa sababu katika maneno ndio kuna kujenga mambo. Hata jengo hili halijengeki isipokuwa lazima viongozi wetu wakae wajadili, kisha mjadala wao waulete mbele ya waumini, wawaambie walivyokwenda, hai ni sadida, tufanye hivi. Allah tabaraka wa taala anapenda hivyo, yuslih lakum a'malakum. Lakini mkiahidi mkazungumza maneno mengi hamtendi, Allah analeta lawama, lima taquluna ma la tafalun. Ikhwan, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala hakuishia hapo, akazungumza katika sifa za wanafiki kwamba mwenye tabia ya kuzungumza na asitende, hii ni tabia ya wanafiki. Allah akazungumza katika suratul Baqara akasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah tabaraka wa taala akizungumza ndugu zangu katika imani, sema miongoni mwa watu waliowaumba yeye Mola tabaraka wa taala kuna wanaosema kwa kauli zao, kwa ndimi zao, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, wa bil yawmil akhir, tunaamini siku ya mwisho. Allah sema wama hum bimu'min, hali ya kuwa wao si waumini wala wamwamini Allah na siku ya mwisho. Lengo lao nini? Yukhadi'una Allah, wanataka kumcheza shere Allah tabaraka wa taala, wanamkhadaa Allah tabaraka wa taala na wale walioamini. Lakini Allah akajivua, sema wama yakhdauna illa anfusahum, hawa kwa maneno yao hawamhadai yeyote, hawamchezi shere yoyote isipokuwa nafsi zao, lakini hawatambui. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaonyesha upande wa pili wa kulaumu maneno, lakini Allah hakuishia hapo. Alipokuwa anatupa kisa kizito cha kuvumisha kinachoitwa ifki kilichomsingizia mama yetu mpaka Qur'ani ikashuka, ilikuwa ni sababu ya maneno. Wanafiki walipoingilia haya mambo wakaanza kuzungumza maneno. Allah akasema, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Suratu Nur aya 15. Allah anatusimulia pale walipozungumza, mlipozungumza kwa ndimi zenu na mkasema kwa vinywa vyenu yale ambayo hamna ilmu nayo juu ya mke wa Mtume, mama wa waumini, watahsabunahu hayyina, ninyi wakati mnazungumza mnaona ni kawaida tu. Na angalieni Waislamu tunaposema kuchunga maneno, kwani mara ngapi mtu anapozungumza anaona ni kawaida, amsema huyu hivi, amsingizia huyu, amshisha huyu, ampandisha huyu, anaona ni kawaida, haina. Lakini sikia Allah alivyochukulia uzito wa jambo, sema wa huwa inda Allahi adhim. Haya maneno mnayozungumza ya kusingizia watu, ya kuvumisha, ya kudhalilisha watu, ya kuwatoa watu vyeo vyao, kwa Allah ni jambo kubwa, ndugu zangu katika imani. Haya yamemfedhehi mama yetu mwezi mzima ndani ya mji wa Madina zama za Mtume. Allah kauacha mji umeharibika kabisa. Jibrili atumwi na Mola kuleta chochote katika ayati, kwa sababu ya maneno yaliyoanzishwa na mtu mmoja mbaya tu, rais wa wanafiki Abdullah bin Ubay bin Salul laanatullahi alayhi. Na Allah kamsifu katika suratul Munafiqin, wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim, lakini Allah akasemaje? Kaannahum khushubun musannada. Ukiwaona hao wenye tabia ya maneno, wenye ufasaha wa kuharibu na kuharibu sifa za watu, miji ya watu, maeneo ya watu, urafiki wa watu, umoja wa watu, ukiwasikiliza tasmaa liqauli, maneno yao yanaingia, Yanapenya kabisa vizuri, lakini kumbe hawana kitu, ni kama maboriti tu, ni kama mabanzi yaliyoegemezwa mahala. Ndugu zangu katika imani, hii ni katika nafasi ya maneno, lakini haya maneno hayakuishia hapo kwa hawa watu wawili, kwamba yameishia tu hapa. Wale waumini walioyavamia maneno haya yaliyoanzishwa na huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, sahaba au masahaba wawili watukufu, hawakupona na viboko kwa sababu ya maneno. Hawayajui, yamevuma ni ifki na wao wakayabeba. Qila, ilisemekana, qala, alisema, na wao wakayavaa. Ni Mistah ibn Athatha radhiyallahu anhu na Hasan ibn Thabit. Hawa wametakatwa kwa viboko 80 kwa sababu ya maneno. Kwa Muislamu lazima tunapozungumza uelewe nafasi ya maneno. Unaweza ukawa unaishi au mimi ninaishi, ninatakiwa kupigwa viboko kama Mistaha ili nisafike, nipigwe viboko kama Hasan ibn Thabit ili nisafike, lakini kwa sababu nchi yangu si ya Kiislamu, basi mimi ninatembea na viboko vyangu mpaka Allah mwenyewe akileta rehema yake anisamehe, kwa sababu tunasema maneno mengi hapa juu ya kusingizia watu. Mama Aisha radhiallahu anha kakejeliwa, kafedhehesha kwa sababu ya maneno. Kwa ndugu zangu katika imani, nafasi ya maneno ndiyo hiyo. Lakini jambo la tatu katika nafasi ya maneno, an-nikah. Jamani, nikaha hii Mtume sallallahu alaihi wasallam sema thalath, vitu vitatu, hazluhunna jid. Unaona, utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli, na inatumia nini? Maneno. An-nikah, ndoa. Mtu akiulizwa au mzazi wali akisema nimekuozesha binti yangu, hata kama alikuwa anatania, hiyo ni ndoa tayari kwa mujibu wa sheria. Lakini rejea, mke wako umempa talaka asubuhi, dakika 5 bado sema nimekurejea, kwa maneno tayari umekwisha mrejea. Unaona? Lakini na talaka, kutamka mke wangu nimekupa talaka, au unajua nilikuwa nakutania, hiyo ni talaka tayari. Ni kitu gani kinatumika? Ni maneno, ndugu zangu katika imani, an-nikah. Lakini an-nikah vile vile almutazawijani, wenye kuoana nao wawili, yastamilani alkalama, wanatumia maneno, hata tardiyani bainahuma, mpaka wao wawili wanaridhiana, au yabayani bainahuma, au wanakataana. Wali awezi yeye moja kwa moja kumwozesha binti yake akitamka kama ni binti sawa, lakini mara nyingi inatakiwa aridha baina zawjaini. Vipi watardhiana? Ni mazungumzo kama biashara hivi, nataka nikuoe, nataka nini, anakuuliza hiki, unamuuliza hiki, mpaka mkikubaliana au mkakatana. Kwa hiyo sote hapa tumepatikana duniani katika ndoa za halali kwa maneno ya wazee wetu walioyatumia. Hapa mpaka hapo utakuwa umepima na kuangalia ubora na uzito na kiwango cha maneno katika upande wa mambo mazuri katika maisha ya mwanadamu. Naweza kusema mbele ya mimbari hii kwamba mwanadamu yuko katika ulimwengu huu kwa sababu ya maneno. Allah ameyaweka makusudi. Lazima tuseme Allah ni mkubwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Alkalamu ya jamaa amruhu adhim, maneno jamani, jambo lake ni kubwa. Amesema Mtume rehma na amani, sadiq almasduq, anasema inna min albayani la sihra, katika kubainisha mambo kuna uchawi. Wewe hapo ulipo umemroga binti wa watu, alishakuwa mke wako, ile bayani yako umemtoa kwao ukampeleka kwako, na saa nyingine kwao ni bora zaidi kwa mazingira na kila kitu kuliko kwako, lakini ile bayani yako umemtoa kabisa kwao, kwa hiari anatembea mwenyewe, akakubali wali, akatoa ruhusa ukampeleka. Inna min albayani la sihra. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mchezo haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo siku moja awama Quraish wanadhibitisha uzito wa Qur'ani na ubora wake pale walipojitenga baadhi ya masiku kuwa wanakwenda kusikiliza Qur'ani. Mmoja wao ni Utba ibn Rabia, na mwingine ni Abu Jahal, na mwingine ni Walid ibn al-Mughira. Bali Walid ibn al-Mughira alipoisikiliza Qur'ani, yale maneno yanavyotoka katika kinywa cha Mtume, Mtume amuoni amsikiliza, alisema innahu la halawa wa innahu la talawa, hakika ya maneno ni matamu, haya maneno ni yani, subhana, amechanganyikiwa. Wanamwambia umekuwaje? Alwalidi, imekuwaje? Anasema wallahi ma huwa bishairi, haya maneno sio shairi, sio mashairi, Wala sio maneno ya kuhani, wallahi ni maneno ya Allah. Anayesema hivi hakupata kutoa shahada. Maneno matamu, maneno mazuri ya Allah tabaraka wa taala, na utapata misdaq ya ubora wa maneno Mtume anapotuambia inna ahsana alkalami kalamu llahi, wa fi riwaya inna asdaqa alhadithi kitabu llahi. Hakika maneno bora, maneno ya kuambizana watu ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hakingi sikio vizuri, ni maneno yale yakawa yanapita mtu akasalimika. Ndio ile ittafaq walipoafikiana, la tasmau lihadha alqur'ana walghau fihi la'allakum taghlibun. Maafikiano yao ya mwisho, kila walivyojitahidi kwamba wataikwepa Qur'ani, mahusiano yao na maafiki yao kwamba la tasmau lihadha alquran, msisikilize hii Qur'ani hata wakati mmoja, walghau fihi, fanyeni laghau wakati inaposomwa, hapo taghlibuna, mtawashinda. Ikhwani, haya ndiyo maneno, kiwango chake ni kikubwa ndugu zangu katika imani. Lakini katika maneno, nikimaliza hotuba yangu ya kwanza, al-insanu indahu 63 mifsala, mwanadamu ana viungo 360. Na hii ni sayansi ambayo hakuna mwanasayansi aliyewahi kugundua hilo kabla ya mwanasayansi aliyetoka kwa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajazungumza hili. Ndiye amefundisha wanadamu kwamba binadamu aliyekamilika kama hajalemaa, hajapungukiwa kiungo chochote, Allah amemuumba kamili, ana viungo 360, lakini 259, viungo 259 takhafu lisana bikalamihi, hivi viungo vingine 259 vinauogopa ulimi kwa maneno yake. Subhanallah, kila siku viungo hivi 259 huzungumza kuuambia ulimi, ya lisanu, ewe ulimi wewe, ittaqillaha fina, muogope Mola kwa ajili yetu sisi 259, nahnu fika, sisi tuko kwako. In istaqamta istaqamna, ukitengenea ukazungumza mazuri ukajenga, sisi sote tutakuwa tumesalimika, tumesimama vizuri, tumetengenea. Wa in iwajadta, lakini ukienda pogo upande ukakosea ukadhulumu, iwajadna, sote tuwaingia kwenye makosa. Mwenye kutoa maneno bwana ulimi mara chache kuumia, mara chache. Hata wale wanaocheza ngumi wanaita vitasa, ulimi mara chache kusikia umeumia, umejificha huo, mashavu ndio yanapigwa, uso ndio unapigwa, huku huku, ulimi umejificha. Sasa vile viungo 259 vimejisalimisha kwa ulimi. Ya lisanu, ya lisanu, ittaqillaha fina. Kwa hiyo jamani, tunaposema maneno, Waislamu lazima muelewe maneno nafasi yake kwako wewe kwamba ni namna gani itakavyokuwa. Lakini ndugu zangu katika imani, mwisho nikimaliza hotuba hii, Allah atupe janna kupitia katika maneno yake na atukinge na moto kupitia katika maneno, sababu haya maneno yanaharibu, yanaweza kukupeleka motoni. Vipi tuweze kujiepusha? Qiraatul Quran, tusome sana Quran, al-adhkar, tumdhukuru sana Mola tabaraka wa taala, tuombe dua. Hii ni mafatihul janna, ni katika funguo za pepo. Chukua mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno yake matukufu, iqra alquran au iqra'u, anatuamuru umma wake, someni Quran, fa innahu, kwa hakika hiyo Quran, yati yauma alqiyama, itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, inamuombea aliyekuwa akisoma hiyo Quran. Ya Rab, ya Rab, huyo alikuwa analisoma huyu, nimemlaza tumbo macho, hapumziki, msamehe. Maneno haya mazuri ndugu zangu katika imani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba saala Allahu aljanna, man saala Allahu aljanna, mwenye kumwomba Allah tabaraka wa taala pepo, thalatha marrat, mara tatu, qalat aljannatu, janna usema Allahumma adkhilhu, umemwomba Allah kwa maneno, ya Rabbi niingize peponi, adkhil aljanna, ya Rabbi niingize peponi. Pepo yenyewe ukisema mara tatu inasema ya Rabbi Adkhilhu aljanna, muingize peponi huyu mja wako, muingize. Waman istajara minan nar thalatha marati kadhalika, na mwenye kujikinga na moto anatumia maneno mara tatu. Qalat an-nar, moto usema Allahumma ajirhu minan nar, ee Mola mkinge mja huyu na moto. Haya ni maneno ndugu zangu katika imani, nafasi ya maneno bali ni mimbari tu kwamba ni ya hutuba ya Ijumaa, lakini ni maneno mengi na mifano mingi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fayafuza al mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, ikhwan, maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine ya pili, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani za ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Kufuzu kwako na kwangu kwa katika kumcha Allah. Na leo tukiwa kwenye khutba tunahusiana kumcha Allah katika maneno. Tutumie maneno yaliyo bora yaliyokuja yakaweza kutupeleka katika janna, tuepuke mabaya, tusiende katika moto. Ndugu zangu katika imani, nikielekea kumaliza khutba hii, mfano wa tatu naoleta katika maneno ni kitu ambacho kwenye jamii ya wanadamu tunashukuru da'watu salaf, da'watu ahli sunna wal jamaa imewatengeneza Waislamu kujua umuhimu wa jambo hili nalotaka kulizungumza, kwa sababu lina maneno ya Allah, lina maneno ya Mtume Muhammad, bali ni kitu kilichokuja ni wahyi rasmi, lakini kwa sababu ya kutojulikana maana yake, hiki kitu kimeachwa tu kwa watu ambao hata saa nyingine hawana sifa ya kufanya hicho kitu. Kitu chenyewe ni kitu gani? Al-adhan, kuita watu kuja kusali adhana. Misikiti mingi tukizaliwa sisi ina watu hawawezi kusema kutoa adhana sawa sawa. Ni mtu kachoka huko kwa umri wake, katika maasi yake, hana pa kwenda, kajisalimisha msikitini. Sasa ameonekana kubaki sana msikitini, hawezi kwenda sokoni kununua na kuuza, hawezi kwenda madukani. Basi huyu huchukuliwa bila kusikilizwa, anawaita watu kama Allah alivyofundisha kupitia kwa Mtume, zile takbira anazileta sawa sawa, hayya ala tayni anazitamka vizuri. Mtu achukuliwa anavyotamka tu vyovyote, hata akiingiza kilugha chake utasema huyu anayezungumza huyu ni Mwarusha, huyu ni Mhaya, huyu ni Mdigo, kwa sababu ameingiza lugha yake kwa kutojua vizuri kutamka haya maneno. Kwa hiyo adhana inaonekana ni ya watu ambao hawana kazi, kwa mifumo ya wanadamu walivyokuwa hawakuijua dini. Alhamdulillah, durusu zilivyokuja sasa ndio watu wanajua nafasi ya muadhini. Muadhini ni nani? Sikiliza ujira wake. Mustafa anasema sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yasma'u mada sauti almuadhini jinnun wala ins wala shay'un illa shahida lahu yawm alqiyama almuadhinuna atwalu nnas a'naqa yawm alqiyama. Jamani, adhana si kitu cha mchezo, na Mtume amesema katika hadithi kwa maana yake, lau watu wangejua ubora ulio katika adhana na ubora wa safu ya kwanza, kisha watu wale wakawa mtu hakupata nafasi ya kwenda safu ya kwanza na hakupata nafasi ya kutoa adhana katika labda swala tano, watu wangekuwa wanapiga kura. Mashehe zetu hapa, viongozi wetu wangekuja wasimame saa 7 kasoro, watu wameshakuja msikitini wamejipanga, sasa zipigwe kura, nani leo anaadhini? Mtume anatuambia lau watu wangejua, kwa sababu ubora ndio huu, kwamba haitosikika sauti kwa umbali wa mtoa adhana, jini akasikia aliko huko, kwa sababu kuna majini waumini huko, hata wale wasiotaka waovu watasikia hiyo adhana, wala mwanadamu yeyote, maana imekuja ni nakira, jinnun ni jini yoyote, insun ni mwanadamu yoyote. Kwa hiyo majini wa aina zote, waovu na wema, wakasikia adhana, na wanadamu wa aina zote, wema na waovu, wakasikia adhana, wala kitu chochote isipokuwa siku ya Kiyama atatolewa ushahidi na hivyo vitu kwamba alikuwa anatuita kweli. Tulikataa waliokataa, tulikubali tuliokubali.
Lakini viumbe wanaotoa adhana ndio watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama, watajulikana atwalu a'naqa. Unamjuaje huyo? Shingo iko na mjue jamaa, tukifufuliwa siku ya Kiyama, wanaokwenda kwenye janna hii hivi tulivyo sote, hamna mwenye sifa ya kuingia peponi kwa viungo tulivyo navyo. Kauli ya Mtume inasema mtaingia peponi kwa umbile la baba yenu Adam. Alikuwa na umbile gani Adam? Alikuwa na dhiraa 60 urefu wake. Sasa uchukue dhiraa 60 uzilaze, ndio amesimama mtu anaitwa Adam, baba yako na mke wake mama yako Hawa. Sasa watu wote wanaokwenda peponi watakuwa na umbile la baba yao Adam, dhiraa 60. Sasa ongeza na urefu wa shingo ya muadhini huyo, inakuwa sio ataenda dhiraa ngapi? Allahu aalam, Allah ndiye anayejua. Ndio watakuwa watu wala ana. Lakini na hizi sura tulizonazo zimechoka, tuende nazo peponi jamaa. Hamna mwenye sura ya kwenda peponi katika sisi. Mtume anasema mtakuwa na sura za Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, hadithun sahih. Lakini hata umri, kuna watu tumeshachoka, ni umri wangu sio kwenda peponi. Mtume anasema watu wataingia peponi kwa umri wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, miaka 33 ndio ukamilifu wa ujana. Lakini na nyoyo hizi tulizonazo za korosho hatuendi nazo peponi, roho mbaya haziendi peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtaingia peponi kwa moyo wa Nabii Ayub. Kwa hiyo hii ndio sifa ya kwenda katika pepo, lakini imeigusa tu kutokana na muadhini. Katika jamii muadhini anadharauliwa. Kwa hiyo hata akija hapa anazungumza maneno, siwezi kuyazungumza kwenye mimbari kwa mifano ya watu wanavyokosea takbira, wanavyokosea ashhadu anna Muhammadan rasulullah, watu wanaona ni kawaida tu. Watu wenye elimu zao au watu wanaojiona ni waungwana hawawezi kutoa adhana. Adhana ni ya watu ovyo ovyo, hajui kusoma, mnyonge mnyonge, ana kwake kukavu, anatakiwa atiliwe mchuzi, ndio waadhini wetu, na hakwenda hata chuo, na hata hana nafasi katika misikiti baadhi, hata kama ameshinda njaa au amelala njaa. Lakini hawa ni watu adhimu, ndugu zangu katika imani. Lakini kwa nini wanatoa maneno yaliyokuwa bora? Ikhwani, maneno ya kuzungumza wallahi ni mengi, lakini watatusimame hapa kulingana na wakati wetu si rafiki, lakini uende utwawilishe na wewe urefushe nafasi ya maneno. Sikwenda upande wa pili wa maneno mabaya, nimeenda katika maneno mazuri ya kulinde wewe kutokwenda kwenye maneno mabaya, kwa sababu Allah hataki maneno mabaya, anataka mazuri. Lakini nimalize tu na neno moja tu, kwa maana ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa hadithi ndefu, mashehe wangu wanaijua wote hapa, wanaifundisha, pale Mtume alipokuwa akizungumza na Muadh bin Jabal. Mtume alipokuwa amemueleza Muadh, alipomuuliza kwamba ni wewe nifundishe maneno, nifundishe mambo ambayo nitakayofanya yataniweka karibu na janna na yataniweka mbali na moto. Mtume akamfundisha arkanul Islam, arkanul iman, akamfundisha babu milango ya wema, akamfundisha jihad, akamfundisha. Alafu kisha mwisho Mtume akatoa ulimi wake akaushika, ambia kufu anka hadha, zuia hii, zuia hii. Angalia Muadh anavyomuuliza Mtume, wa inna la muakhadhuna bima natakallam, hivi sisi tutalaumiwa, tutaangamizwa kwa yote tunayozungumza? Sikiliza Mtume alivyomjibu, thaklatuka ummuka, umemkosa mama yako kama hujui hilo, hujui kitu kitakachopelekea watu kwenda motoni kwa wingi ni kwa sababu ya nini? Ya machumo ya ndimi zao. Kwa hiyo Waislamu, tunapozungumza maneno unielewe nazungumza nini. Tubadilishe, sote ni madhaifu kwa sababu ni wanadamu. Ghiba kwa wingi, dharau kwa wingi ni maneno, lakini ulimi huu huu unaweza kuzungumza maneno machache lakini mazito. Angalia Mtume akimaliza anasema kalimatani habibatani ila rrahman thaqilatani fil mizan, maneno mawili mawili tu mazito sana kwenye mizani. Na kwenye riwaya nyingine imekuja yanajaza ma baina samaa wal ardh, kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Maneno mawili tu haya ya habibatani yanapeleka kwa Allah, thaqilatani fil mizan. La ni yapi? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.